Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akutana na Papa Vatican. Papa Francis leo Ijumaa Oktoba 11 mwaka 2024 amekutana na kuzungumza na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine ambaye baadaye amepata nafasi ya kukutana na kuzungumza pia na Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatican, aliyekuwa ameambatana na Askofu Mkuu Paul Richard, katibu mkuu wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano na mashirika ya kimataifa. Mazungumzo kati ya Papa Francis na mgeni wake yamejikita hasa kuhusiana na vita inayoendelea kati ya Ukraine na Urusi. Papa amesema siasa inayohitajika katika kujenga undugu wa kibinadamu na urafiki wa kijamii inapania pamoja na mambo mengine kukuza na kudumisha amani. Hii ni mara ya tatu kwa Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine kukutana na kuzungumza na Papa Francis, kwani mara ya kwanza ilikuwa ni Februari 8 mwaka 2020. Mazungumzo yalidumu dakika 45. Mara ya pili ilikuwa ni mjini Puglia, kusini mwa Italia, wakati wa mkutano wa viongozi wakuu wa kundi la nchi saba zilizoendelea zaidi kiviwanda duniani G7.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako, karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752 68 12 91.